Jengo la OPD, theater, maternity, maabara, soakaway pit na placenta pit. Mpaka sasa hivi tuko kwenye hatua ya tumeshatengeneza msingi, tuko kwenye hatua ya kupanga mawe ili tumwage zege, na asilimia tuliyofikia ni asilimia 15. Tumeona kuna kusuasua kwa wananchi kujitolea kwa sababu wanahisi labda hichi kituo si hakiwahusu, lakini imebidi timu ya uendeshaji ya afya ya manispaa nimekuja nayo hapa na maafisa afya na madaktari na manesi. Kwa hiyo wamekuja kujitoa ili kuhamasisha sasa wananchi kuwa kama sisi wenyewe ambao tunakuja kuwatibu tunajitoa, je, wenyewe wako wapi?
Kazi yetu ya ujenzi tulianza mwezi wa 7 kwa kuandaa eneo la ujenzi, kulisafisha, na hatimaye palikuwa na jengo ambalo lilijengwa mwanzo, tukaja tukalibomoa. Hatimaye ikafika hatua ya pili ni mafundi kuja kupima, pakapimwa, pakachimbwa msingi. Saizi tupo katika hatua ya kujaza mawe katika majengo hayo. Ujenzi unaenda vizuri, pamoja tumechelewa sana, ilibidi tuanze mwezi wa 7, lakini tumekuja kuanza mwezi wa 8 mwishoni kwa sababu ya mfumo kuchelewa kufunguka. Wananchi bado mioyo yao haijawa vizuri sana, walijitolea awamu mbili hizo kwa nguvu zote, lakini kuna muda wakisikia kuna bilioni 400 wanakuwa wavivu kidogo. Hivyo ninaomba wajitokeze wananchi waje kufanya kazi, kwani hiki kituo ni chao.
Hatua tuliyofikia sasa hivi ni hatua ya kumwaga kupanga mawe kwa ajili ya, na kama leo tunashukuru uongozi wa manispaa umetuletea timu ya idara ya afya, wamekuja kushirikiana na sisi. Kwa kweli ni uzalendo mkubwa sana ambayo inatupa moyo hata sisi watendaji wa kazi.
Tunaendelea na ujenzi mpaka sasa tumefikia asilimia 15 na tunatarajia kumaliza mwezi wa pili. Tunaomba hata wengine wakiwa wanahitaji kujitolea waje wajitolee ili tuweze kufupisha muda kulingana na matarajio yetu, kwa sababu kadri tunavyozidi kuja kwa wingi basi na sisi kazi inazidi kupungua.